Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye Yesu wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa kuna mahusiano makubwa sana kati ya kumwamini Mungu na kuzuiliwa usipotee. Kupotea kuko kwa aina nyingi. Kuna wengine wanapotea njia, kuna wengine wanapotea katika ramani za kiuchumi, kuna wanaopotea katika ramani za maisha kwa ujumla, na wapo ambao wanapotea katika maeneo tofauti tofauti. Kupotea maana yake kupoteza direction. Kupotea maana yake kufikia wakati ambao hujui ufanye nini. Kupotea maana yake ni kufika kwenye eneo ambalo hauna clear, hauna focus katika maisha yako. Yaani huelewi kwamba utumie njia gani kuweza kupita mahali ambapo upo. Sasa Mungu alimtuma Yesu ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo the more you trust God, the more you are likely to have focus in your life. Unapokuwa unamwamini Mungu, Mungu anakusaidia kuweza kuwa na focus katika maisha yako. Hata maeneo ambayo ulitakiwa kupotea, huwezi kupotea kama umemwamini Mungu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. If there is any place ambayo pengine unafikiri pengine umepotea kwa namna moja au nyingine, iwe ni katika eneo la career yako, iwe ni katika mahusiano, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika eneo lolote lile, in the mighty name of Jesus, nakuombea kwa sababu umemwamini Mungu, kwa jina la Yesu usipotee. Usipotee katika focus zako, usipotee katika eneo lolote la maisha yako, in the mighty name of Jesus. Na kuombea neema ya Mungu, usipotee katika eneo lolote la maisha yako, usipotee katika uchumi wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Siku yako imebarikiwa.